Tulipokuwa wadogo
Mm.
ilikuwa tuna kama tunamalizia mazoezi vile. Unajua tukimaliza mazoezi tunakuwa tunagawana mwisho.
Mm.
Ushindani vipi tuna enjoy.
Mm.
Kwa hiyo jina likaja hapo, likagaiwa timu mbili na mwalimu
Mm. Mm. Wakati huo unacheza katika timu gani za mtaani ama za academy?
za academy ndogo tu, yani kama mtaani hajasajiliwa
Ah. Mmekutanishwa ya okay, sasa mpo chini ya usimamizi wa watu, okay.
vile watoto Hivyo yani shamaliza mazoezi vile, mwalimu aligawanya timu mbili.
Mm. Mm.
Unajua vile kwa sababu shamaliza mazoezi vile tunamalizia yani timu mbili, yani kokote hiyo lazima hiyo.
Eh. Mm, mm.
Timu mbili vile tushawaka nini
Mshapasha mshawaka pale, so mnagawana 11 11. Okay.
timu mbili. Kwa hiyo timu moja ndo vile wanangu nini tumechangamka vile basi mwalimu akasema moja Real Madrid, moja Atletico Madrid.
Mm. Ah.
Kwa hiyo mimi nikabahatika kuwa kuna timu ya Real Madrid.
Real Madrid.
Kwa hiyo Real Madrid ndo nikapewa jina hilo kwa sababu mimi nilikuwa nacheza mtu wa kati.
Mm. La Casemiro.
Alafu mimi nilikuwa napenda sana kupress tangia mdogo.
Ah. Ulikuwa na presi kama Casemiro wenyewe vile.
Yeah. Lakini so wenyewe. Na
Jina ulikuwa unalivaa, kuna watu wakipewa majina fulani huwa wanakataa. Kwa mfano mimi zamani bwana nilikuwa naitwa Gatuso.
sasa hilo ndo
Lakini nikaambia bwana ile jina mimi ni tena Shadrack Nsajigwa. Nilikuwa naitwa Fuso. Shadrack Nsajigwa Fuso. Mimi nilikuwa nacheza fullback ya kulia.
So kipa.
Hatari kweli. Kipindi hicho sijawa kipa sasa. Nikawa nakataa. Jina la Casemiro ulikuwa umelikubali?
Melikataa ndo maana likaenea.
Ah, ulikuwa hulitaki.
Ilikuwa silitaki kwa sababu sina mjua mvunja kuni tu ule.
Ulaya unashabikia timu gani?
Ulaya Chelsea.
Chelsea, ndio maana umkubali Casemiro. Okay.
Chelsea, Barcelona, hizo ndo timu zangu.
Chelsea na Barcelona. Sawa. Wewe uko sawa pamoja na Frank Mpelumbe anashabikia hizo timu mbili. Casemiro, uko fit wewe. Mwili wako uko strong, ukititia unatitia kweli, ukikimbia vidole unaweka kama Ronaldinho hivi. Picha nitakuonyesha hiyo mwananchi.
Mazoea.
Mazoea. Ah, tangu mdogo ndo ulikuwa ukikimbia lazima uwe na movement.
Tukonye moment lazima.
Ah, okay. Una chakula gani wewe huwa unakipenda sana?
Mimi bwana, subiri nikupe story yangu. Mimi mwanzo nilikuwa napenda sana ndo vile vyakula vya kizenji tu, biriani, biriani, urojo, wali.
Urojo. Wow. Okay.
Lakini tangia nije Dar huku, yani in short huu mwaka uliopita Yanga nilivyosajiliwa, nikawa napenda sana kula ugali.
Mm. Eh. Ugali ndo chakula chako pendwa sasa hivi.
Naupenda. Yaani nipate ugali, kachumbari, samaki au dagaa.
Eh. Eh.
Yaani samaki au dagaa.
Ndo mchongo wako.
Yaani huo ndo chakula changu. Yaani naweza nikaacha chakula chochote ukiniletea hicho.
Ugali, samaki au dagaa pale.
Na kachumbari.
Na kachumbari muhimu sana. Unaweza kupika hivyo?
Kupika na wewe, ugali na kwa sipiki, lakini kachumbari natengeneza, samaki na kaanga, lakini ugali nakuwa nanunua tu.
Ah. Ah. Ugali unanunua, sawa sawa.
Na ushapikwa.
Ukiachana na football, kama Casemiro usingecheza mpira, Abdul Nasir, wewe ungekuwa unafanya shughuli gani? Ungekuwa mtu gani?
Mengi kwa mfanya biashara.
Biashara gani?
Ukiacha mapira tu, mimi nilikuwa nasoma ujue.
Mm. Umesoma nini umesomea?
Zanzibar University pale.
Zanzibar University, chuo. Okay.
Nimesoma sasa.
Kwa hiyo ulikuwa ukisoma ukilenga kwa nani?
Unajua mpaka sasa hivi mimi naendelea, lakini ndo kama nimesimamisha tu masomo.
Ah, okay.
Alafu pale nimepata nafasi ya kusoma bure.
Ah, okay. Genius, ma genius huwa ndo wanapata sponsorship.
Hamna.
Ndio. Sasa ulikuwa unasomea nini? Niambie, kwa sababu unasema business administration, ungekuwa mtu wa biashara ama bosi unasimamia biashara kadhaa.
Business and administration. Yes.
Okay. Bwana, jambo zuri hilo. Yanga ina wachezaji wasomi wengi sana. Umeonekana ukiwa unafanya ibada Casemiro, hata mwezi wa Ramadhani, hata ambapo sio mwezi wa Ramadhani, zinapofika nyakati za swala, tunakuona umekuwa mtu wa ibada. Nini kinakusukuma ndani yako mpaka umejikita kwenye dini?
Kwanza dini yangu tu inahitaji hivyo kwa sababu mimi ni Muislamu, lazima niwe nafanya ibada sana.
Mm. Mm. Unaweza kusoma Qur'ani?
Siwezi kuacha na kabisa na Qur'ani alhamdulillah, alafu siwezi kuacha sala tano na sali.
Mimi na tuna mwanachama wetu mmoja wa Yanga anaitwa Fumau Mshairi, huwa anafanya challenge za Qur'ani. Nilikuwa natamani tufanye leo hapa. Nilikuwa natamani mimi nikusomee miongoni mwa aya kwenye Qur'ani, alafu na wewe utaniambia inayofuata miongoni mwa sura katika Juzu Amma hii.
Mbona padogo hapo?
Ah, ndo nataka kwanza tuanzie hapo. Wewe unataka tuanzie juu?
Mimi popote, hata msafu mzima.
Okay. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka ailan faaghna fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Saila fala tanhar wa amma bi ni'mati. Mashallah, mashallah, umeweza hiyo, umepatia ndugu yangu, hongera sana. Favorite gani, aya gani kwenye Qur'ani ni favorite kwako?
Yaani hiyo hiyo niliyosema kwa sababu najua maana yake.
Unaipenda sana? Hiyo hiyo. Ah, wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Mwenyezi Mungu atakupa mpaka utaridhika.
Sasa mimi sianzie hapo.
Aha, unaanzia wapi?
Wala al-akhiratu khairul laka min al-ula, na hakika wakati ujao utakuwa bora zaidi kuliko uliopita.
Wala kuliko wakati uliopita.
Alafu wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na Mola wako atakupa mpaka uridhike.
Okay, sawa. Casemiro, wewe ni msomi. Ukipata nafasi ya kubadilisha kitu kwenye mpira wa Tanzania ama hata duniani, utaongeza nini? Utabadilisha nini?
Kwa hapa Tanzania au
Tuseme kwa hapa Tanzania, ukipata nafasi ya kubadilisha kitu kwenye mpira wa Tanzania utabadilisha nini? Ama utaongeza nini?
kuongeza, nitaongeza mambo ya nini? Mambo ya management labda hayo. Kwa sababu naona kama huku yani tofauti na Ulaya, hata mchezaji professional huku tofauti na wachezaji wa professional Ulaya.
Okay.
Unamkuta hata maendeleo ndio hivyo hivyo tu.
Kwa hii ni special kwa wachezaji na masuala ya management, wachezaji wangekuwa na management zao ambazo zinatambulika, si ndio?
Yes. Kwa sababu mchezaji professional unamkuta hivi mambo.
Usimamizi kwa wachezaji. Maana yake hiyo tunaweza tukaiweka kama ungekuwa ungeambiwa ongeze kitu kwenye mpira wa Tanzania, ungewekeza pia kwenye usimamizi wa wachezaji, si ndio? Okay, sawa. Diarra ni rafiki yako sana Casemiro. Mara nyingi nimekuona ukiwa na Diarra na mnapiga story mnacheka. Mnaozungumzaga nini na Diarra na nini katika story zenu hasa ndo inakuwa topic?
Kwanza mimi Diarra ni yani mtu anakuta kama anacheka na mimi, lakini yani short kama ananiuma vile. Kwa sababu hata ninapofanya vibaya yeye ndo mtu wa mwanzo kuniambia.
Okay.
Yaani usikute hata naweza nikafanya vizuri yani vile watu basi asinisikie, lakini nikifanya vibaya, lakini unajua kama huyu mtu anakutakia mema.
Ah. Ni mtu
Ananiambia wiki hii hupo vizuri. Anaweza akanambia wiki hii hupo vizuri, sijui na nini.
mazoezini. Anakuita, anakushauri kidogo.
Yani lazima tangia msimu uliopita.
Okay. Djigui Diarra. Ukipata nafasi ya kumuelezea au kumhadithia tu rafiki yako kuhusu Diarra utamwambia nini?
Ni mtu poa tu. Mashallah, mtu poa, hana mambo mengi. Yani kanyoka ni.
Diarra na wewe ni watu wawili ambao wanatokea nchi tofauti. Umekuja Yanga tangu unapokelewa hapa, haukuwa na marafiki wengine. Combination yenu na Diarra imekujaje? Unajua mpaka watu wanajiuliza. Mtu mimi naweza nikajiuliza, imekuwaje hawa watu wameconnect hivi? Afu Diarra yupo Yanga muda mrefu, lakini wewe umekuja Yanga mmeclick.
Ndio hivyo tuna labda
Damu zinaendana.
alafu mimi napenda kumheshimu kila mtu.
Ah, okay. Una heshima kwa kila mtu. Wewe unatokea Zanzibar. Bahari ina maana gani kwako? Ukiwa unatazama bahari, kipi hasa kinakuja kichwani?
Bahari. Bahari ukiiona unajua kama hii Zanzibar.
Hii Zanzibar hii. Okay. Activities tofauti tofauti, pengine umewahi kuogelea, kufanya shughuli labda uvuvi, siku moja ukawa unataka kutamani kuvua samaki, siku moja ukatamani kuogelea baharini, kuruka makachu.
Sijapita kwa sababu sana zile ilikuwa nakatazwa nyumbani.
Ah, nyumbani ulikuwa unakatazwa.
Wazee wangu walikuwa wakali.
Anamwambia bahari.
Hata kama vile siku nyingine naweza nikaiba vile nikaenda, tukaiba vile tunaogelea, tujificha, tuogelea tena nguo maana tukaenda tunaogelea na boxer, tukirudi mara mzee anaweza taka kuramba hivi.
Mnavaa viboksa viboksa, okay. Una chumvi.
Chumvi fimbo.
Kwa hiyo ulikuwa unakatazwa kabisa kuogelea. Unaweza sasa kuogelea baharini?
Unakatazwa. Naweza, mwisho nimeweza. Nilikuwa nakatazwa hivyo sisikii, naenda napata ujuzi ujuzi, sasa hivi nipo fresh.
Unaiba. Okay. Tumalizie hapa. Wazazi wana support gani? Wana mchango gani kwenye mpira wako?
Unajua watu wa Zanzibar na kwa ngumu kutuacha tucheze mpira, yani wazee wengi. Basi mimi kidogo naweza nikasema mamangu kidogo Alikuwa ananisaidia. Yaani anaweza ananiambia, nenda. Lakini mzee wangu alikuwa mkali mkali kwenye mambo ya mapira.
Lakini sasa hivi
Lakini sasa hivi huna cha kuambia.
ana bless sasa hivi, ni rafiki yako kabisa.
Alhamdulillah.
Okay, ni ana support kabisa.
Tunakaa tunapiga story za mpira hivi hivi. Anipa moyo.
Kuna mtu mmoja amecomment kwenye page. Tena ngoja niangalie. Kuna mtu mmoja amecomment kwenye page kabisa Instagram. Huu Casemiro anavyokimbia ni kama Vitinha wa PSG. Umbo fupi, ana control mali, anaweza kukaba, ana push na anapiga pasi vizuri sana. Umewahi kusikia maneno?
Jamaa.
Hawajawahi kukwambia? Wewe ukiwa unacheza uwanjani unajiona kama nani?
Mimi nacheza tu na kawaida, lakini mie role model wangu N'Golo Kante.
Ah, role model wako N'Golo Kante.
Yes.
Aha, okay.
Jamaa kokote, yani anakaba, anashambulia,
Anafunga.
anafunga.
Okay. Siku ukitokea umefunga uta celebrate vipi? Nataka kujua celebration yako style ili turuke pamoja siku moja.
Kama Pedri tu.
Humu tu. Bwana, tumalizie message yako moja kwa wananchi. Una lipi la kuzungumza na wana Yanga?
Msimu wetu. Msimu wetu.
Msimu wetu.
Makubwa yatafanyika msimu huu inshallah.
Inshallah, inshallah. Boss GSM ana kauli yake moja anasema Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Ukiwa unaisikia hiyo huwa inakupa nini kwenye akili yako, kwenye moyo wako?
Yes.
Kama bosi tu anawaza hivyo.
Yani unajisikia saa kama faraja. Yani unajua sasa kweli. Yanga bingwa kweli msimu huu.
Yanga bingwa kweli, kama bosi amedhamiria kabisa, manake hata nyinyi inawapush hiyo, si ndio?
Yes.
Okay.
Tunajua kweli.